Na ugomvi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na issue ya dabi ya Kariakoo. Sasa imeota mbawa kwenye mitandao huko ya kijamii bwana. Purukushani zimekuwa ni nyingi sana. Young Africans kuitwa na bodi ya ligi, wamemalizana huko, wakaita press na waandishi wa habari, wakamalizana na waandishi wa habari, kesi wakaiacha inaelea juu. Sasa TFF jioni hii ya leo wamekuja na andiko lao dogo tu lenye paragrafu 2-3 hivi lenye kuweka mambo sawa na kusema kwamba TFF haidaiwi na Yanga ila TFF ndiye wanaidai Yanga. Niko na mashabiki wa klabu hizi mbili, Simba na Yanga, kuweza kujua nini hisia zao kwenye hichi hapa. Niko na Mandala hapa, niweza kupiga naye story 2-3. Bwana Mandala, kwanza kabisa kuhusu issue la sakata la dabi ya Kariakoo, nyinyi mlijivua mkazipa mamlaka ziweze kufanya uchunguzi, waje na ripoti. Wakisha kuja na ripoti basi baadaye dabi itangazwe. Lakini hapa katikati mambo yalipita hapa, mkakubali dabi kucheza bwana. Kitu gani kiliwasukuma nyinyi mpaka dabi ichezwe na viongozi wenu Crescentius Magori, viongozi wenu wengi sana wakasema kwamba hatuchezi mpaka hapa katikati tupate majibu ya nini kilipelekea. Kitu gani kiliwasukuma nyinyi mpaka mseme kwamba mnaitaka mechi? Na nyinyi kwa namna moja ama nyingine kwenye hizi mechi 4-5 hizi na Yanga, nyinyi mmekuwa vibonde kwao, mnawataka kwa nini?
Swali zuri. Swali zuri mdogo wangu. Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa kwa nini Simba iliandika ile peji na kusema hatutoshiriki mechi ya tarehe 8. Sio mechi ya tarehe 15. Simba alisema hatutoshiriki mechi ya tarehe 8 mpaka tuone vitu vimefanya nini vimetimia.
Okay.
Mechi tarehe 8 Simba alishiriki.
Hawakushiriki.
Basi.
Na kuna mechi mbili tena zinazofuata walisema pia hawatoshiriki kaka.
Nisikilize. Simba amesema hatutoshiriki mechi ya tarehe 8.
Barua inasemaje kaka?
Hayo maneno unayosema wewe,
Barua yenu ya tarehe 7 usiku inasemaje?
barua, wewe unachanganya barua na unachanganya maneno ya nani yule ya mzee nani mzee Magori.
Magoli.
Haya Magori aliongea maneno yake. Na barua haijasema kama tutasusia ligi, ilisema hatutoshiriki mchezo wa tarehe 8 mpaka tuone hiki.
Mimi nazungumzia kilichopo kwenye barua.
No, kasome barua ya Simba. Maneno aliongea Magori ni tofauti na barua ilivyo. Magori ndo alisema kwamba hatoshiriki ligi nzima ikiwezekana tutocheza. Lakini barua ya Simba ilisema kwamba hatutoshiriki mechi ya tarehe 8 mpaka tuone hiki na hiki na hiki kifanyike. Swali linakuja kwako. Je, mechi ya tarehe 8 Simba alishiriki?
Simba kushiriki.
Hakushiriki. Kwa hiyo jibu tayari kwamba matakwa ya Simba yametimia. Kwa hiyo baada ya game kugairishwa tu tayari Simba moyo wao ulikuwa bado tayari kwa sababu matakwa yao yamefanya nini? Yametimia. Umeelewa? Na ndio hata tarehe mpya ilivyopangwa Simba hakuwa na mashaka tena, japo baadhi ya matakwa yao bado hajafanya nini? Hajakamilika. Na ndio maana hata ukiwasikiliza Yanga katika mambo yao manne, ila amekwambia kuna mambo hayo matatu yakifanywa tutashiriki hata kama limoja halijafanywa. Kwa hata Simba katika main point yao kubwa ilikopo ishafanywa, ila hata kama mambo mengine bado hajafanywa hajafanyika. Content kubwa ya Simba ilikuwepo hatutoshiriki mechi ya tarehe 8. Unanielewa vizuri? Na uzuri bodi ya ligi akaja akagairisha ile mechi. Kwa hiyo pale pale hasira za Simba zishaisha baada ya kuwasikiliza matakwa ya Simba, si ndio? Kwa hiyo hilo swala eti Simba si waligoma nani tayari Simba yani ugomvi wao na bodi ya ligi kupo ishaishwa baada ya mechi kugairishwa. Ugomvi ulikopo nini? Ushaisha. Pale Simba tulikopo tupo tayari hata muda gani dabi ikipangwa muda wote, kwa sababu matakwa yetu ya kwanza yashasikilizwa, mechi imegairishwa.
Okay.
Mfano umeona kama sasa hivi Yanga. Yanga unajua kitu gani ambacho hakitaki? Kitu cha Yanga hakitaki, unajua kitu gani?
Hakitaki.
Yanga hawataki kucheza mechi ya tarehe 15. Ikitokea mechi ya tarehe 15 isipochezwa, Yanga ugomvi na bodi ya ligi imeisha.
Hapana.
Imeisha.
Bado ugomvi hujaisha.
Sasa hataki mechi kucheza.
Wanachotaka wao sio aondoke, lakini pia Kidau yule aondoke, katibu mkuu, lakini pia kamati ile ya saa 72 ivunjwe nayo. Sawa. Lakini baada ya kuvunjika vunjika hivyo vitu vyote, ndipo bodi ya ligi ipange tarehe mpya ya mchezo. Hapo watakuwa tayari kucheza tofauti na tarehe 15 kaka.
Wamesema Yanga kwamba wasipojiuzuru hawatoshiriki mchezo wa tarehe ngapi?
Kwa tarehe 15.
Kwa hiyo main point yao mchezo wa tarehe 15 kama Simba ilivyokuwa main point yao tarehe 8. Kwa hiyo bodi ya ligi wanasikiliza Simba, mechi ya tarehe 8 iligairishwa. Baada ya mechi ya tarehe 8 kugairishwa, pale pale tayari ikopo kila kitu kishabadilika. Yaani upepo mzima ulikopo ushafanya nini? Ushabadilika.
Kwa hiyo unachosema hapa kuna mizani hapa inaenda watu wanaenda kubalance mizani.
Sikiliza, Kishamba hii media kubwa sana. Na naamini tunapoongea tafsiri zetu, maneno yetu yanaenda mbali sana. Na watu wengi wanaguswa kutokana na ukubwa wa Kishamba Media, si ndio? Waambieni Yanga na bodi ya ligi waache kutuharibia mpira wetu wa Tanzania.
Sasa wanawaharibia kivipi?
Wafikishieni ujumbe Young Africans pamoja na bodi ya ligi, urafiki wao waliojenga muda mrefu ndo madhara yao ndio haya.
Kwani wewe Simba sio rafiki yake bodi ya ligi?
Narudia, uswaiba wao wa ukaribu, urafiki wao wa ukaribu, maovu yao yanayofichiana, mabaya yao yanayofichiana, madhara yake ndo haya. Kila mtu anaweza kuongea baya na mwenzake. Sasa unajua mnyinyi mliona Simba kidogo kipiga na Gomere mechi, mliona Simba hana akili. Simba alijua wanalenga nini.
Kwani
Genius.
Simba aligomea kisa nini? Yaani Simba aligomea kisa nini?
Simba aligoma kwenda kwa sababu alinyimwa haki yake kanuni kwenda kufanya mazoezi, geti lilifungwa.
Kilichofanywa mpaka mchezo uahirishwe ni nini?
Nisikilize kwanza. Nisikilize.
Kilichofanywa mpaka mchezo uahirishwe ni nini?
Nisikilize. Baada ya Simba kugoma, Yanga wakaja kuibeza Simba kwamba pointi yao haina mashiko.
Haina mashiko kweli.
Yanga wakaja kuibeza Simba kwamba hakuzuiliwa. Jana anasimama Ally Kamwe anathibitisha kweli Simba ilizuiliwa na geti ilifungwa na kiongozi mkubwa wa serikali.
Kwa mujibu wa maelezo, kwa mujibu wa maelezo ya CEO,
Hey, listen to me. Yanga walikanusha, walisema Simba hakuzuiliwa.
hiyo ni Yanga.
Yanga walithibitisha kwamba Simba haikuzuiliwa. Jana kwa maneno, sisi hatukumsikia sisi Kasongo kama kaongea maneno.
Sasa waliitwa kwenye kikao.
Tumemsikia ni Ally Kamwe babu.
Waliitwa kwenye kikao jana.
Mimi sijakuwepo kwenye kikao. Maneno ni mtu wowote ukimuuliza anakwambia ile maneno kasikia kwa Ally Kamwe. Wewe ulimsikia Kasongo? Wewe nithibitishie Kasongo kaongea wapi?
Kasongo kaithibitishia Yanga jana kwenye kikao.
Wapi ulimsikia? Wapi? Wapi ulimsikia Kasongo kaongea?
Kwa mujibu wa Ally Kamwe kwamba wamethibitishiwa
Nani kaongea? Nani kaongea? Ally Kamwe ndo kaongea, sio Kasongo. Kasongo akuita press jana. Kishamba mjakuwepo nyinyi jana. Alisema kwamba kuna kiongozi wa serikali alifungia geti, ulimsikia? Jibu, ulimsikia? Mbona jiuma? Kasongo alikuwepo jana kaita press, ulimsikia kipindi anasema kwamba kuna kiongozi wa serikali kaingia, ulimsikia?
kusema
Alio mpaka sisi tunaongea hoja, aliongea ni nani?
aliongea ni Ally Kamwe.
Ally Kamwe ndio kaongea kwamba kuna kiongozi mkubwa wa serikali kazuia geti. Hayo maneno ya kusema Kasongo kaongea, hatuna uthibitisho wa Kasongo kaongea.
Sasa mbona bodi ya ligi hajakanusha kwamba alichokiongea Ally Kamwe ni uongo?
Sio kila kitu cha kukanusha. Tutakanusha mbele ya safari, sio kitu mdo.
TFF imeweza kukanusha madai ya Yanga kuhusiana na hizo fedha wanazodai. Bodi ya ligi kwa nini hajakanusha maneno ya Ally Kamwe?
Nisikilize, narudia tena. Hiyo bodi ya ligi wameongea, hiyo hajaongea. Maneno ya kiongozi kufunga geti yametoka kwa Ally Kamwe, sisi ndio tumeyasikia kutoka kwa Ally Kamwe.
Ally Kamwe amepata kutoka kwa CEO wa bodi ya ligi.
Nisikilize, acheni kupotosha umma. Waambieni Yanga na bodi ya ligi waache kuharibu mpira Tanzania. Ugomvi wao, uswaiba wao ndio wanaofikisha mpira huku. Wewe unamdai bodi ya ligi atakupa hela yako ya msimu uliopita, kwa nini ukae kimya siku zote? Yaani wewe unidai mimi milioni 10, haujawahi kusema popote, umenyamaza. Eti kisa unachukua ni matokeo ndio unaongea.
Unanipa ahadi.
Kwa nini usiongee?
Unanipa ahadi kila siku.
Haya, leo bodi ya ligi wanakuja wanathibitisha kwamba sisi tunakatana madeni. Yaani wanakatana tu kienyeji yenyeji. Yaani kombe la CRDB linatoka, ubingwa ile hela inatoka, wanakatana tu juu kwa juu kienyeji yenyeji. Waache kuendelesha mpira kwa programu wanazotaka wao. Sisi Simba hatujui ugomvi wa Simba na Yanga, wa Simba na bodi ya wa Yanga na bodi ya ligi. Huo ugomvi sisi hatujui.
Sasa kama mujue, mbona nyinyi mnadai kwamba ripoti itoke?
Sisi tunachodai mchezo wa tarehe 15. Hivi Simba hujaelewa wewe?
Mnadai ripoti nayo itoke.
No.
Mnataka ripoti ya nini?
Ile ripoti Yanga amedandia tieni kwa mbele.
Kwani alioanzisha ile vuguvugu ni nani?
Nisikilize, ripoti Yanga wamedandia tieni kwa mbele. Kasome barua ya kwanza ya Simba inasemaje?
Walikuwa wanataka uchunguzi wa kile kilichofanyika Benjamin Mkapa.
Tunataka tuajue na kusomea.
Yanga amedandia tiani kwa mbele. Barua ya Simba ya kwanza inasema tunataka tujue aliotuzuia ni nani na tunataka waadhibiwe. Barua ya kwanza ya Simba kwenye lisakata mpaka sasa hivi Simba ameandika barua ngapi kama unakumbuka?
Bwana ngoja kwanza Mandala, mimi nataka nikusomee barua ni hii hapa.
Barua ni mbili tu
Ilitumwa Machi 8 hii barua ya Simba hii.
ya Simba. Soma mle kipengele mpaka tumjue waliokuja kutuzuia sisi wametumwa na nani. Hiyo barua inasema.
Bana, barua inasema hivi, taarifa kwa umma. Klabu ya Simba Sports Club imesikitishwa na vitendo vilivyofanywa visivyo vya kiungwana dhidi ya timu yetu.
Ndio. Ndio.
Sawa, kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Yanga, Simba ikiwa timu mgeni.
Ndio. Ndio.
Sawa, eh? Kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 45 ya kanuni ya ligi kuu bara, timu mgeni ina haki ya kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi angalau mara moja kabla ya siku ya mechi katika muda tarajiwa wa mchezo husika. Kwa makusudi, Simba imenyimwa haki hiyo licha ya kufika uwanjani katika muda husika.
Ndio.
Hicho kipengele cha kwanza hicho. Sasa katika main point ambayo tunaizungumzia hapa, Simba inasema katika sitofahamu hiyo, Simba iliarifiwa na meneja wa uwanja kuwa hana maelekezo ya kuhusu mazoezi yanayofanyika bila maelekezo ya kamishna wa mchezo, sawa, pamoja na kamishna wa mchezo husika kufika. Yaani alitakiwa kamishna wa mchezo awepo, atoe maelekezo, lakini pia kamishna yule awepo pale, kamishna hakufika.
Hoja ya msingi kwamba Simba ndio wa kwanza kulalamika. Yaani kitovu. Umeona nakwambia kwa nini Yanga amedandia teni kwa mbele. Mpaka leo tunaona Yanga anasema hatuchezi. Kitovu ni Simba kuzuiliwa. Na hiyo barua ukisoma vizuri, kama unajua kufactorize barua, unaona Simba kuna watu wamewalenga kwamba kuna watu sio wametuzuia hawa watu. Yanga jana amejikomba gomba kujifanya eti tunataka eti ripoti waliozuia Simba. Kwa hiyo Yanga wanaitetea eti Simba, tunataka watu waliozuia Simba, sio wanatuhusu. Watuachie sisi, sisi ndio tumezuiliwa. Tuliozuiliwa, waliozuiliwa getini Yanga au Simba?
Simba kutoa taarifa,
Sisi ndio tumezuiliwa. Sawa, sisi ndio tumezuiliwa, sio wao. Haya, yeye Ally Kamwe eti anataka ripoti na muhusu.
anataka ripoti kwa nini waliahirisha mchezo bodi ya ligi.
Wao haiwahusu.
Inawahusu. Mchezo ule ni wa Yanga kaka.
Ripoti ya kwetu sisi. Nisikilize, ripoti ni ya Simba na bodi ya ligi. Sisi ndio wenye kudai ripoti. Sio,
Mchezo ni wa nani ule? Mchezo ule ni wa nani?
nisikilize. Yanga wanachotakiwa kukifanya ni kufuata protocol. Wanatakiwa kufuata nini? Protocol. Embu ashumu picha ichukue. Nakupa hii picha. Ichukue hii picha. Uona voice katika kuvumbiana huku kati ya bodi ya ligi na Yanga. Alafu kila mtu aamue afanye kweli, anaathirika nani?
Anaathirika nani? Kwani mama wa mpira huu ni nani?
Nakuuliza swali. Kila mtu amvimbie mwenzake na kila mtu abaki na misimamo yake, anaathirika ni nani?
Anaathirika bodi ya ligi.
Haya, nakuuliza swali rahisi. Yanga aseme sichezi, sileti timu. Bodi ya ligi anasema mechi ipo. Tarehe 15 Simba anakuja. Anapewa Simba pointi 3.
Kwa vigezo vipi?
No, usiseme vigezo, nimekuuliza swali anaathirika ni nani? Kila mtu asimamie.
Kwa vigezo vipi?
Nimekwambiaje?
Pointi tatu zinatoka kwa vigezo kaka.
Nimekuuliza swali mwandishi, acha kutumika. Nimekwambiaje? Kila mtu asimamie msimamo wake.
Sawa.
Msimamo wa bodi ya ligi, mechi ipo.
Ipo.
Yanga msimamo wake sileti timu.
Ndio.
Inamaanisha Yanga sipokuja na bodi ya ligi akitumia msimamo wao na sheria zao, Yanga anapaswa pokonywa pointi 15.
Kwa nini wao kutaka bodi ya ligi itumie misimamo yao tarehe 8 kunyang'anywa wewe pointi?
Wewe mwandishi, narudia tena, usitumike.
Nini?
Nimekwambia usitumike, nimekuuliza swali rahisi. Kila mtu chukulia tu, kila mtu ana makosa, kila mtu afanya anavyohisi yeye. Bodi ya ligi asimame na pointi zake na msimamo wake, Yanga asimame na msimamo wake
Bodi ya ligi anasimama na kanuni na sheria.
na sheria. Yanga naye asimame hivyo hivyo.
Ukigomea mchezo,
Yaani hoja yangu nataka uelewe. Kila mtu akifanya anavyojisikia, nani atakuja kuathirika kisheria na kanuni? Ndio hoja yangu. Ndio maana nimekuuliza swali.
bodi ya ligi,
Ndio maana nimekuuliza swali. Mimi nitakujibu vizuri. Nimekwambiaje Yanga asipoleta timu bodi, kwa sababu kwa msimamo wake. Bodi ya ligi naye na msimamo wake hivyo hivyo. Yanga asipokuja anampokonya pointi 15, tufanye kampokonya. Alafu Simba akapewa pointi 3, alafu tusimame tuangalie. Kwa akili yako Yanga wataifanya nini bodi ya ligi? Nijibu wewe.
tunajibu kwa kanuni, kwa miemko.
Vyovyote jibu kwa kanuni, kwa vyovyote Yanga wataifanyaje?
Tujibu kwa kanuni.
Jibu kwa kanuni, Yanga wataifanyaje bodi ya ligi?
Au sio?
Jibu.
Sasa iko hivi.
Jibu, nakupa hela.
Haya, tunajibu kwa kanuni.
Jibu. Hela hii hapa 10,000.
Kanuni ya 17 inasemaje? Haya, nipe kwanza. Nipe kwanza nishike.
Jibu, narudia swali langu.
Kanuni ya ngoja kwanza. Simba Sports Club waliainisha kanuni ya 17.
Ya ngoja kwanza nakujibu.
Tusirudi nyuma. Nimekwambia twende hapa hapa kwenye hoja hii.
Sawa, hapa hapa nakujibu kwa kanuni, nakujibu kwa kanuni.
Main point. Nimekwambia Yanga asipeleke timu. Bodi ya ligi atume kwa kanuni zake anazoamini ni kanuni.
Ndio.
Amkate Yanga pointi 15, ampe Simba pointi 3. Alafu asimame ndo mamlaka. Anajua sasa kusai kokote. Yanga asilizike na yale matokeo. Yanga atafanya nini? Nijibu.
Sasa nakujibu kwa kanuni. Bodi ya ligi si inakata pointi 3 inampa Simba, inakata pointi 15.
Yanga anafanyaje?
Inashusha daraja Yanga.
Yanga ashushwe daraja, anakata tu pointi 15.
Anakata pointi 15. Kwa nini kanuni ya kushusha daraja unaikwepa?
Yanga anafanyaje? Hiyo kanuni haipo sasa hivi.
Ipo.
Kwa vifungu vya sheria vipo. Haipo, tutabishana.
Kata 15, kata pointi.
Yanga haiwezi kushushwa, yani kanuni ya kushusha daraja ishafutwa. Haipo sasa hivi.
Okay.
Yanga anaponya pointi 15. Yanga atafanya nini?
Sawa, tunarudi.
Unajibu.
Ngoja kwanza.
Jibu.
Nataka nikujibu.
Jibu anafanya nini?
Haya, nakujibu kwa kanuni.
Lipi?
Sawa. Yanga atakatwa pointi 15 kwa sababu hakupeleka nini?
15. Timu.
Hakupeleka timu.
Na Simba atapewa pointi 3 kwa sababu kafika uwanjani.
Kafika uwanjani.
Yanga atafanya nini?
Yanga atafanya nini?
Jibu.
Na kujibu kwa kanuni.
Jibu wewe. Jibu.
Kwa nini Simba kukatwa pointi 3 tarehe 8 na kupeleka timu?
Hiyo sio sasa tukienda mahakamani twende mahakamani sasa. Twende mahakamani ndio kama wanatumia siasa. Siku zote mahakamani inasikilizwa kesi husika, si ndio? Wewe Yanga hujaleta timu, si ndio? Si hujaleta timu.
Wewe ngoja kwanza, wewe mbona unang'ang'ania mchezo wa tarehe 15?
Ngoja sasa mimi narudi sasa.
Turudi kwenye kanuni za mchezo wa tarehe 8.
Tunarudi sasa.
Rudi kwenye kanuni za
Mimi nasema kama bodi ya afu najitetea na usimame kama Yanga. Twende sasa.
tarehe 8, tarehe 8.
Tuanze tarehe 8 mpaka sasa hivi.
Sawa, tuanze tarehe 8.
Mpaka sasa hivi.
Mimi nimekunyima haki ya kufanya mazoezi siku moja kabla.
Sawa, ngoja ngoja. Mimi bodi ya ligi, wewe Yanga, tupo mahakamani, tupo kasi.
Umeenda
Japo Yanga kule amefukuzwa, tufanye tupo kasi. Mimi nimeenda kasi, wewe umeenda kunishtaki.
Kabla ya kwenda kazi.
Wewe ndio umeenda kunishtaki mimi, bala
Tuanze kwanza kanuni inapoanzia.
si ndio nasema kwamba
Tuanze kanuni inapoanzia uwanjani.
yani hoja yangu ya msingi kwamba hapo mdau ushakata pointi zote, umeenda kulalamika wapi kasi?
Unanikataje pointi wakati hatujaanza chini?
Nimekwambia ndio tunaanzia chini.
Tuanzie chini.
Nimekuonea, nimekukata pointi kwa mamlaka yangu mimi. Kwa hiyo hujalizika na mimi umeenda kunishtaki wapi? Kasi ndio tupo kasi sasa hapo. Umeenda kunishtaki mimi. Bwana, bodi ya ligi kaninyanyasa, kagairisha mechi ya tarehe 8 bila visingizio vyovyote na kanikata pointi 15 kampa pointi Simba pointi 6.
Kasi itauliza kanuni zenu zinasemaje?
Sawa, tunarudi kwenye kanuni.
Turudi kwenye kanuni.
Tunarudi kwenye nini kanuni?
Kanuni ya kugomea mchezo.
Bodi ya ligi inasemaje?
Turudi kwanza.
Kanuni. Kanuni.
Kanuni ya kugomea mchezo.
Kanuni.
Ya kugomea mchezo.
Simba hakupaswa kutokuleta timu kisa kuto kufanya mazoezi.
Basi tumeshamaliza.
Tulia, tulia bado. Bado.
Tumeshamaliza.
Tulia, usitumike. Hata siasa usitumike.
Haya, twende Mandala, twende.
Si tulia, usitumike.
Simba akupaswa?
Simba hakupaswa kuigomea mechi kuto kufanya mazoezi. Ila mechi inaanza kuanzia tarehe 7. Mechi ina usalama wa mechi.
Usalama upi?
Tulia sasa.
Simba yeye kigezo chake.
Sio nataka kanuni.
Simba kigezo chake alinyimwa kufanya mazoezi.
Usikiliza. Umesema tumie kanuni.
Na twende kwenye kanuni.
Usitumike. Nimekwambia Simba hakupaswa kugairisha kuto kuleta mechi kisa kuzuiliwa. Ila mechi yoyote inakuwa na usalama wa mechi.
Sawa.
Simba sababu yao, bodi ya ligi ndo kasimama. Nimegairisha mechi kwa sababu yeye ndo anajieleza hapo.
Ya usalama.
Kwa usalama
Bodi ya ligi mpaka sasa hivi imetoa sababu za usalama, haijatoa?
tunafanya uchunguzi.
Upi?
Uchunguzi tunaofanya waliotumwa wale na nani?
Upi? Sasa wao wanalipakazia jeshi la polisi, alikuwa makini ile siku. Kwa sababu hata jeshi la polisi wenyewe limekataa.
Sikiliza. Kuna watu wawazi wanaonekana wamevaa jezi za Yanga.
Ndio wanachunguzwa.
Kuna watu wamevaa jezi za Yanga wanalizuia basi la Simba.
Sasa bodi ya ligi inasema hivi, vyote alivyofanyiwa Simba haimzui yeye kuto kuleta timu uwanjani. Kwa nini hujaleta timu uwanjani?
Ndio. Ndio maana kesi kuu kama hujui, labda nikukumbushe. Nakukumbusha kidogo. Kijana wangu nakukumbusha kidogo. Nakukumbusha kidogo. Unakumbuka hii kesi baada ya Yanga kutokuridhishwa? Yanga alivyoitwa TFF pale, walivyoitwa uwanja Mkapa, wakae kikao watumie busara, Yanga wakakataa, unakumbuka?
Walienda bwana.
Walienda ndio, lakini kikao kile kilikuwa wafanye busara mambo yaishe, si ndio?
Ndani si walishindwana kwa hoja?
Sawa, wameshindwana.
Kwa hoja.
Yanga si walienda kasi?
Yanga unajua wana hoja.
No, Yanga walienda kasi.
Yanga unajua wana hoja wale.
Yanga alienda kasi.
Wana hoja.
Hoja ipi?
Mpaka waziri unajua jasho linamtoka.
Hoja resi about what? Yanga ni wadhaifu. Yanga wanainyanyasa bodi ya ligi. Yanga wanataka wainyanyase bodi ya ligi.
Kwa lipi sasa?
Wao wanaweza wanahisi wanaimudu bodi ya ligi.
Wewe ndio unaimudu.
Huu ndio mwisho wa Young Africans.
Unajua wewe Simba ndio unaimudu bodi ya ligi.
Naimudu kivipi?
Wewe Siku moja kabla ya mchezo unaandika barua sipeleki timu. Na bodi ya ligi kakusikiliza.
Ndio. Nina fact, mimi nina fact.
Ipi?
Mimi nina fact kubwa.
Ipi?
Simba tuna fact. Mbona Yanga asikilizwi? Mbona Yanga asikilizwi? Wanalesa kama hivyo. Anakuja leo analopoka. Oh, sijui bodi ya ligi kuna mtu kiongozi mkubwa. Wala kaja ukalopoka hivi. Mipira ipo hivyo. Yanga anataka kutuchafulia mpira wetu.
Sasa wewe kinachokufanya sasa hivi uitake mechi ya tarehe 15 ni nini wakati uchunguzi hujakamilika?
Yaani uchunguzi unaendelea.
Wewe nani
Kwa hiyo wewe ulitaka uchunguzi unavyofanya ligi isimame?
kwani wewe ulisema mpaka uchunguzi ukamilike au uchunguzi wakati unaendelea?
Wewe ulitaka ligi isimame?
Lakini tunasimamia misimamo ya klabu yako.
Sawa, ulitaka ligi isimame. Sikiliza, hii ligi haendeleshwi na timu moja.
Yanga na Simba si walikuwa wanacheza?
Nisikilize, ligi haendeshwi na timu moja.
Kuna michezo bado ipo.
Sio kila kitu kikifanyika eti mtu ajiuzuru. Kitu kikifanyika mtu ajiuzuru. Kama wao Yanga wanaona wanaonewa, wagome kucheza ligi na ligi itaendelea.
Mimi najiuliza
Waondoke wakacheza Zanzibar. Sikiliza, Yanga wakusanye virago waondoke wakacheze ligi ambayo wanaona wao ni ligi.
swali.
Nisikilize wewe, nisikilize.
Mandala, mimi najiuliza.
Karia ajiuzuru, Mguto ajiuzuru, wala sasa nani ajiuzuru, vile vipengele vyao visikilizwi. Kama wanaona wanaonewa, waondoke waende kwenye ligi, wanaona wao ligi, waende Kenya.
Kwani Mandala wewe unamtaka Yanga?
Nani?
Wewe unamtaka Yanga?
Namtaka, namtamani. Sio kumtaka tu. Yanga namtamani. Maana kuna kumtaka na kumtamani. Na wanatuogopa. Yaani sisi wanatuogopa.
Wewe unamtaka Yanga?
Sio kumtaka, namtamani.
Ufanyaje? Ufanyaje mbele ya Yanga aliyekuchapa mara 4?
Yaani ushai kusikia ile ukinama nchale ukiinuka nchale, ushai kusikia? Ndo Yanga. Wakija nchale, wasipokuja nchale. Yaani wakija pointi 3 goli 3. Wakibaki pointi 3 goli 3.
Na unaitaka Yanga.
If your choice. Mashabiki wa Yanga wanatakiwa wa think before you do. Hey, do you understand English? Think before you do. Fikiri kabla hujatenda.
Okay.
Be respect protocol. Protocol is the system, brother.
Sasa wewe mbona uku respect tarehe 8?
Mimi nimetoa hoja zangu za msingi zimesikilizwa.
Hoja zako hizo zinasimama.
Na wao Yanga watoe hoja zao za msingi zisikilizwe.
Ulitoa hoja ukufuata kanuni.
Ndio nimesikilizwa.
Ukufuata kanuni.
Yaani nisikilize brother.
Sasa kati wewe ukutoa ukufuata kanuni na ukasikilizwa na bodi ya ligi. Nani anapendelewa kati ya Yanga na Simba kwa bodi ya ligi?
Sikiliza. Sisi hapa tulivyogomea mechi ya tarehe 8, hatukumtisha mtu, hatukumwambia si nani atusaidie, hatukumwambia sisi tuligoma na tulikuwa tayari kwa lolote. Tulikuwa tayari tukate pointi 15, tulikuwa tayari Yanga apewe pointi 3, tulikuwa nini tayari.
Mlikuwa tayari kwa ila mna viongozi wakubwa wanaweza kupiga simu bodi ya ligi.
Ila Yanga, nisikilize. Yanga.
Mna viongozi wakubwa wanaweza kupiga simu bodi ya ligi.
Wewe, hii Simba, kishamba hii Simba bro.
Mna viongozi wakubwa.
Sikiliza, Simba klabu namba 5 Afrika, hauwezi kutufananisha sisi na watu klabu namba 17.
Kumbe bodi ya ligi bwana iongozwi.
The very difference.
Kumbe bodi ya ligi iongozwi na kina Kasongo ile.
Kitaalam she. Nisikilize, ile Simba bro. Chukua kodi hiyo, ile Simba.
Bodi ya ligi kumbe iongoze
Wakumbushe Yanga, waambie ile Simba, waambie kila kizinga baba.
simu moja tu.
Wewe na wape taarifa hii, nakupa hii taarifa. Bodi ya ligi haichekeshi na wala haiogopi Yanga. Bodi ya ligi haichekeshi wala haiogopi Yanga. Wasipokuja wanaajibika, pointi 15 wanakatwa.
Wewe mbona ukukatwa mwanzo?
Na akigoma hizo mechi mbili pointi 30 wanakatwa.
Wewe mbona ukukatwa mwanzo?
Hiyo mimi, hiyo si mimi, si Simba.
Kwa hiyo kumbe bodi ya ligi ni Simba.
Sijasema Simba, ila nimesema mimi Simba. Yaani kisa wewe umefanya kosa hujapigwa na mimi nifanye kosa nisipigwe. Kwa kwambia nani? Kila mtu na damu yake mjini hapa.
Sasa Ally Kamwe anakuambia hakuna kidume yoyote wala mtu yoyote anaweza kugusa lau nusu ya point.
Kwani point anatoa nani? Ally Kamwe.
Point anapigania Yanga.
Point anatoa nani? No, anatoa nani point?
Anapigania Yanga.
Wewe, kombe ubingwa anatoa nani?
Amezitafuta nani hizo?
Sikiliza, ubingwa anatoa nani?
Point amezitafuta.
Oya, nakupa hiki kitu. Yanga pointi 15 anakatwa, Simba pointi 3 anapewa, na cha kufanya wawezi.
Ubingwa anatoa. Ubingwa.
Wajaribu, sikiliza. Wasubutu, waambie Yanga hivi. Wasubutu. Kaambie Yanga sikilizeni. Hii nchi, nisikilize. Wewe nisikilize mimi. Hii nchi inaongozwa na Mama Samia Suluhu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Nisikilize vizuri. Rais wa mpira Karia. Mwenyekiti wa bodi ya ligi nani? Mguto. Waambie Yanga tarehe 15 kuna mechi. Wasipokuja wanapokonywa pointi 3 na pointi 15 wanakatwa. Wasubutu. Waambie wasubutu waone. This is the revolution of football. This is the revolution of football. Be respect protocol.
Kwa hiyo sasa wewe Protocol, unatumia kanuni.
Waambie. Waambie Yanga hii nchi inaendeshwa na sheria na kanuni, be respect protocol.
Tunaongelea mpira lakini sio nchi hapa.
Si kwao wanataka wafanye wanavyotaka wao.
Tunaongelea mpira kaka.
Sawa, kwani mpira sipo ndani ya nchi?
Una kanuni zake na sheria zake.
Sawa, na kanuni zake. Ndio maana nimekwambiaje nchi inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Rais wa mpira Karia, makamu mwenyekiti wa bodi ya ligi protocol.
Sasa sisi tunadili na Karia na mpira wake.
Nimekwambia wajaribu wasilete timu tarehe 15, wajaribu wajitie uchizi tarehe 15 wasije kwa Mkapa.
Wewe mbona kupeleka?
Sisi tarehe 15 tuna Simba Day. Wewe tarehe 15 Simba Day.
Wewe mbona kupeleka? Kwa hiyo nikurahisishie jambo lako.
Tarehe 15 Simba Day.
Unataka Yanga akurahisishie jambo lako.
Na wakija tunazomea. Wakijichanganya wakija tunazomea.
Sasa Yanga anakuambia hawakanyagi na hakuna anayegusa pointi.
Wasipokuja ndo vizuri, wakija tunazomea, wasipokuja wanapokonya pointi 3, wakija wanafungwa.
Wewe mbona ukunyang'anywa pointi 3?
Mimi huyo Simba. Hiyo Simba hiyo.
Kwa hiyo bodi ya ligi ni Simba.
Sijasema bodi ligi Simba. Mimi huyo.
Mwenye uwezo wa kunyang'anya pointi ni nani?
Wewe hiyo Simba blaza. This is Simba blaza.
Mwenye uwezo wa kunyang'anya pointi.
Wewe wanongoneze mwambie hii Simba. Kawanongoneze. Mwambie ndugu zako ile Simba. Mwambie Kizinga ile Simba ile blaza.
Bwana mimi nilikuwa na mchallenge hapa, shabiki wa Simba huyu.
Mwambie Alikamwe.
Banda.
Alikamwe hii Simba blaza.
Okay.
Simba blaza. Mtalia sana. Mtaandika matisheti atucheze mpaka mfe. Alafu si barua mbili tu. Nyinyi mna barua 30 mpaka sasa hivi. Sisi hizo mbili tu.
Na hakuna anaweza kugusa hata pointi moja.
Simba bro.
Bwana nilikuwa na shabiki wa klabu ya soka ya Simba maarufu kama Mandala, piga naye story hapa, na hii yote tulikuwa tunaangalia hisia za mashabiki hawa kutokana na hili sakata linaloendelea sasa hivi baina ya bodi ya ligi TFF na Young Africans. Mimi naitwa Morris, ni Kishamba TV, endelea kusubscribe. Nyuma ya kamera niko na director Moji.